Benki Kuu ya Kenya kwa ushirikiano na Idara ya Kitaifa ya Takwimu imezindua rasmi ripoti ya kina kuhusu mfumuko wa bei na usio wa msingi, ikilenga hasa mwelekeo wa bei za bidhaa zisizo na mabadiliko makubwa ya bei. Gavana wa Benki Kuu Kamau Thugge amesisitiza kwamba takwimu hizi za kina zitasaidia sana katika kudhibiti bei za bidhaa hizo na hatimaye kuchangia mfumo wa kifedha ulio imara na endelevu. Mwanahabari wetu Felix Shaku anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mfumuko wa bei ya msingi, Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Kamau Thugge ametangaza kuwa benki hiyo inatekeleza mfumo wa sera ya fedha unaolenga mfumuko wa bei kulingana na msingi wa bei. Mfumo huu unalenga kuboresha udhibiti wa bei za bidhaa zisizo na mabadiliko makubwa ya bei. Vilevile, mkurugenzi wa Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya.
Understanding the dynamics of different inflation measures enables central banks to formulate and implement appropriate monetary policy towards achieving price stability and promoting sustainable economic growth. To effectively achieve the price stability objective, CBK is implementing a price-based inflation targeting monetary policy framework.
Vilevile, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya McDonald Obudho alihakikishia Benki Kuu kuwa wataendelea kutoa ripoti ya mfumuko wa bei mwishoni mwa kila mwezi ili kusaidia kudhibiti bei kwa ufanisi zaidi.
The prices of commodities and services would definitely change over a period of time, and this is what is measured. And so to do that, we are responsible for it to ensure that every month that information comes out so that it can get use. The major user of this information is actually the Central Bank of Kenya, because then it has to check on how the prices are changing and what is it that could be done in terms of monetary policies to ensure that it is bearable, a number of prices are controlled.
Kando na hayo, katibu mkuu wa mipango ya uchumi na hazina ya taifa James Muhati amesisitiza kuwa ripoti hiyo itasaidia Benki Kuu kukabiliana na mfumuko wa bei kwa usahihi, uwiano na kutabiri sawasawa.
This report enhances CBK's ability to respond to inflation with precision, balance, and foresight. With the release of this report, we reinforce our commitment to proactive, data-driven approach to economic stability.
Bei za bidhaa zinapoendelea kubadilika kila kuchao, Benki Kuu ya Kenya imejitolea kutumia ripoti za kila mwezi za mfumuko wa bei ili kudhibiti na kuleta udhabiti wa bei kote nchini. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.